Zetu kulijenga, waliopitia kila aina ya dhuluma na mateso kutoka kwa mkoloni mzungu. Itakuwa uchungu sana iwapo mababu zetu watafufuka hii leo na kutupata tukigombana kwa sababu tu ya wanasiasa wanaotaka kutupiganisha na siasa za kikabila. Mnafaa mlijue hili. Si ajabu kuona ya kwamba familia za hawa wanasiasa hazishiriki katika uchaguzi huu wa Agosti ambao unakaribia, kwa kuwa wana hela za kumudu mahitaji yao. Pia hiyo ina maana kuwa wana uwezo wa kuzisafirisha familia zao katika mataifa ya nje na kuishi huko, ilhali sisi hapa kama majirani na familia tunapigana kwa sababu ya wanasiasa. Tusikubali kurejelea hali tuliyokuwa nayo mwaka 2007 ambapo taifa lilishuhudia ghasia za uchaguzi uliogharimu maisha ya Wakenya wengi sana. Mfano wa taifa linalopitia tatizo la usalama na amani ni nchi ya Kongo. Si kupenda kwao, ila tu ni kwa sababu ya siasa za ukabila